Ni siku nyingine tena mtazamaji wa PMTV, karibu katika Sports Gear, ikiwa ni Januari 28. Tutakwenda kufahamu mengi sana kwa siku hii ya leo. Nikukaribishe sana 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 uweze kutulia katika channel yetu, na mimi naitwa Juma Idi, nipo pamoja na wachambuzi wangu hapa, ninaye Juma Shabani pamoja na mchambuzi mwenza Sistinho.
Sistinho.
Mambo vipi?
Ah, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Uko poa kabisa? Karibu sana katika Sports Gear.
Nimekaribia. Kwanza niwapongeze.
Juma Shabani, mambo vipi?
Safi kwema mzee.
Uko poa?
Fresh.
Yes. Tutakuja kuangalia gia ya kwanza. Yes, twenzetu tuweze kuenda kuangalia gia namba moja. Tunapiga gia namba moja ambapo taarifa ni Mbwana Ali Samatta, nahodha wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, ambaye anakiputa kule nchini Belgium katika klabu ya KRC Genk akitokea kwa mkopo katika klabu ya Fenerbahce nchini Uturuki. Taarifa zinasema kwamba Al Ahly wakimhitaji Mbwana Ali Samatta. Taarifa hizi ni njema ama taarifa hizi kwa Samatta atazipokea vipi? Nikianza na Sistinho kwanza.
Ni taarifa njema kwa sababu alivyokuwa nafikiri Fenerbahce, baadaye Royal Antwerp hakuwa akipata nafasi ya kucheza mara kwa mara.
Yeah.
Kama atapata sehemu atakuwa anacheza na atakuwa anaingiza hela ambayo itakuwa inakaribiana au hata kama ikiwa ndogo isiwe ndogo sana na ile aliyokuwa anapata Royal Antwerp, aliyokuwa anapata Fenerbahce, alikuwa anapata akiwa KRC Genk, nafikiri itakuwa ni jambo jema zaidi. Kwangu mimi kwa sayansi ya mpira wa miguu, grafu ya Mbwana Ali Samatta naiona ipo sahihi kwa sababu kama unakumbuka vizuri wakati anaanza kuondoka Tanzania anaenda TP Mazembe, ndo alikuwa nafikiri alikuwa na miaka kwa jinsi ilivyotajwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ndo alikuwa na miaka 19, si ndio? Wakati anaenda TP Mazembe, wakati yupo TP Mazembe amekaa miaka 5 akaenda Ulaya.
Mitano.
Kwa hiyo grafu yake kwa wakati ule ilikuwa inapanda, lakini yani ilikuwa ina accelerate, lakini wakati yupo Ulaya akafika kwenye ile peak time yake, wanasema amefika kwenye ile climax ya kiwango chake.
Yeah.
Wanasema mara nyingi ni miaka 28, kuanzia 27 hadi 29 hadi hata 30, hiyo ni peak, si ndio?
Yeah. Na hiyo hasa kwa mgeni na kwa ngumu sana. Labda kwa kule wazawa kidogo wanapendelewa hata 30 anakuwa bado anaonekana anahitajika. Kwa Samatta sasa hivi.
Kwa hiyo nilichokuwa nakielezea kwamba hapo ni kwamba grafu yake wakati anatoka TP Mazembe, wakati anaenda Ulaya na wakati yupo Ulaya ile miaka yake kama sikosei minne alipokuwa KRC Genk ya mafanikio bado ilikuwa inapanda na alikuwa kwenye peak yake.
Yeah.
Lakini kwa sasa kuna wakati ni kama ilistuck na ilikuwa ni kama imesimama, iko stationary inaenda tu, na sasa hivi imeanza kudecelerate. Kwa sayansi ya mpira deceleration hiyo unaweza kuitafsiri kama ni jambo la kawaida kulingana na umri, kwa sababu tunajua mchezaji akishaanza kufikisha miaka 30 sasa kuja 31 hadi 36, grafu automatically mara nyingi huwa zina decelerate. Kwa wachezaji wachache sana ndio mara nyingi zinaendelea ku accelerate. Mfano kwa mtu kama Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Roberto Lewandowski, Karim Benzema hao na Luka Modric, hao ndo kidogo grafu zao zilikuwa zinaendelea kupanda, lakini kwa wengi mara nyingi zinakuwa stationary, atabaki kwenye kiwango kile kile au itaanza kudecelerate kwa sayansi ya mpira.
Yeah. Okay.
Vitu vingi sana vinachangia ikiwemo masuala ya kimwili, physical. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri sio jambo baya, ni jambo ambalo pengine tulitarajia kwa sababu tunajua baada ya kuondoka ule msimu wake wa mafanikio KRC Genk alienda Aston Villa, si ndio?
Aston Villa kwa mkopo nako ka struggle.
Lakini Aston Villa hakupata nafasi sana, akaanza kutolewa kwa mkopo. Kwa hiyo tuliona pale grafu yake ndio ilikuwa ipo stationary, lakini sasa hivi inaanza kudecelerate kwa sababu kutoka nchi zenye mafanikio kimpira kama Belgium, England, Turkey, si ndio?
England, Uturuki. Yeah.
Kuanza kurudi Afrika ina maana una decelerate. Yes, hatu disrespect nchi za Afrika, lakini automatically kimpira tunaamini kwamba grafu ina decelerate. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama ni jambo baya, japo kama endapo anaendelea ku gain hela. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni jambo zuri tu.
Okay.
Al Ahly ni club kubwa pengine kwa umaarufu kuliko hata KRC Genk, kwa umaarufu kuliko hata Royal Antwerp, kwa umaarufu kuliko zinakaribiana na Fenerbahce. Kwa hiyo kwangu mimi sioni jambo baya kwa sababu wachezaji wakubwa wametoka timu kama Brighton.
Yeah.
Unamzungumzia mtu kama Percy Tau anaenda Al Ahly. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri sio jambo baya, ni jambo zuri tu, tuendelee kumtakia mafanikio kama endapo hilo dili kwa jinsi ilivyotaja au kwa jinsi tetesi zinavyotaja litafanikiwa.
Al Ahly. Sawa, Juma Shabani, wewe unatazama vipi? Ni sahihi kwa Mbwana Samatta kukubali ofa ya Al Ahly?
Mimi nafikiri cha kwanza cha muhimu zaidi aendelee zaidi kuweza kupigana kwa sababu kulikuwa kuna taarifa hapa Mwanzoni mwa Januari pia alikuwa anahitajika pia na vilabu vya Uarabuni kule, lakini mwisho wa siku alikaa na wakala wake akasema bado anahitaji zaidi kubaki katika upande wa ligi za ushindani. Kwa hiyo ukiangalia Mbwana Samatta, for me naona bado ana passion ya nasema kwamba ya kupambana zaidi, na nafikiri itakuwa ni jambo gumu sana yeye kuweza kurejea Afrika nasema kwamba katika upande wa siku za hivi karibuni.
Yes.
Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho anachopaswa ni kukaa chini na kuweza kutizama namna gani ambavyo yeye mwenyewe anaweza akafanyaje kuweza kulipambania hili jambo. Nafikiri msimu wake wa kwanza, wa pili, wa tatu KRC Genk nafikiri ulikuwa ni miongoni mwa misimu ambayo yenye mafanikio sana, lakini baada ya hapo kuweza kutana na kwenda katika upande wa kikosi cha Aston Villa, kukawa kuna changamoto nyingi, lakini pia tukumbuke pia iliingia na corona kule.
Yeah.
Kwa hiyo ilienda kwenda kuharibu mambo mengi sana kwa upande wa Mbwana. Kwa hiyo baada ya hapo performance nayo ikaonekana kuweza kufanyaje, kuweza kudrop kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ukiweza kutizama na situation ambazo Mbwana ameweza kuweza kuzipitia, bado unaona ni mchezaji ambaye anahitaji zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kupewa muda. Sasa hivi sofa na miaka 30, si ndio?
Miaka 30, yeah.
Ni miaka ambayo tunasema kwamba mchezaji anaenda zaidi ukingoni.
Jua linazama.
Kwa hiyo bado anapaswa kuweza kupambana kuhakikisha kwamba anatoka hapa alipo. Al Ahly of course wanahitaji zaidi mtu mwingine ambaye anaweza akawa na quality kubwa kama Mbwana Samatta. Pestau katika upande wa huu msimu, kuna uwezekano pia hata Al Ahly wenyewe wakaweza kufanyaje, wakaweza zaidi kuweza kumwachia kwa sababu amekuwa akikumbwa na injury za mara kwa mara, acheze mara kwa mara, na ukiangalia ndo mchezaji ambaye analipwa mshahara mkubwa. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni hasara kwa upande wa klabu kumlipa mshahara ambaye mchezaji ambaye hatumiki mara kwa mara, na tumeona katika kipindi cha kocha Pitson ameweza kuweza kuingiza maingizo ambayo kwa bahati mbaya hakuweza kukliki moja kwa moja. Mfano pia Luis Miquissone alienda pale anachukua mshahara mkubwa, lakini mwisho wa siku hajaweza kudumu ndani ya klabu. Tumeona mara nyingi sana akitolewa kwa mikopo. Kwa hiyo kwa Mbwana nafikiri inawezekana pia isiwe rahisi sana kuweza kumuona Afrika katika upande wa huu mwaka. At least miaka miwili mbeleni upo uwezekano tukamshuhudia akiweza kufanyaje, kuweza kurejea barani Afrika. Lakini kwa maono yangu nachokiona, upo uwezekano akatafuta zaidi changamoto sehemu nyingine, kwa sababu KRC Genk wameonyesha
Kwani kwenye ligi ya yani kwenye klabu ya Al Ahly kwanza kuna ushindani wa namba. Hilo tukae tukijua.
ya ushindani upo.
Yeye inakuwa sio sahihi kwenda katika klabu ya Al Ahly ambao wana room kubwa ya kuchukua bingwa Afrika na wanamhitaji kwa ajili ya michuano ya vilabu ya dunia ambayo inaanza hivi karibuni. Unafikiri kwake kwa nini asichague kurudi Afrika na kwenye klabu ya Al Ahly ambayo ni kubwa?
Inawezekana kwa mchezaji issue isiwe mshahara, si ndio? Lakini akaangalia value, thamani ya klabu ambayo anaenda zaidi kwenda kuchezea, kwa sababu katoka Ubelgiji kaenda Uturuki, kaenda pia Uingereza. Kwa hiyo anahitaji zaidi kuangalia taifa ambalo anaweza akacheza na likampa thamani pia, si ndio? Of course Al Ahly ni miongoni mwa vilabu vikubwa hapa barani Afrika, na unapozungumza Al Ahly ndo mabingwa wa kihistoria wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo zinaweza zikamfanya Mbwana Samatta pia kuendelea zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kusonga mbele. Sidhani kama inawezekana ikawa ni rahisi sana kwa Samatta kuweza kumuona akicheza katika upande wa bara Afrika katika upande wa misimu hii ya hivi karibuni.
Okay, mtazamaji, gia yetu ya kwanza tumeipeleka hivyo na taarifa hii ya Ali Mbwana Samatta ambaye kiukweli anatakiwa na klabu ya Al Ahly ya kule nchini Misri. Dau la Samatta inasemekana ni paundi ni dola milioni 2.7 ambazo kama zaidi ya bilioni 6 hivi na ushee kwa shilingi ya Kitanzania. Ni maamuzi ya Samatta kwenda kubaki Ulaya ama kuja Afrika na kuendelea kupiga hela. Hapa ni gia namba 1, tarajia tena. Yes, mtazamaji wa PMTV Sports Gear, tunakwenda kuangazia gia yetu namba 2 na tunaipeleka hivi. Kombe la FA ilikuwa linaendelea raundi ya tatu, mechi zimepigwa nyingi sana kwa siku ya jana, lakini pia leo kuna baadhi ya michezo ikiendelea. Azam akipata ushindi pia wa mabao 3-4 dhidi ya timu ya Dodoma Jiji FC ambao mchezo ulipigwa pia katika dimba la Chamazi. Na kwa upande wa Azam jana tuliona kabisa mzunguko ule wa kikosi, goalkeeper Ahmada kuwepo katika lango. Sistinho, unafikiri mashindano pia yana faida kupumzisha wachezaji wakubwa katika vikosi, yani wachezaji wa kikosi cha kwanza wakati mwingine kufanya mabadiliko inawezekana ikawa hatari?
Nafikiri kwa kesi ya Azam FC, Ali Ahmada kwanza kabla huu mchezo alishaanza kukosa namba. Nafikiri mchezo kabla huu alikuwa amecheza, lakini kabla ya mchezo kabla ya huu alikuwa hapati namba kulingana na performance yake ya michezo kadhaa iliyopita, ikiwemo michezo ile ya kule ya Mapinduzi Zanzibar.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri rotation ni nzuri kwa mashindano kulingana na timu unayokutana nayo. Timu kama Young Africans wao wanacheza na Rhino Rangers, ni timu ya ligi daraja la pili. Wao kufanya rotation ni fine kabisa kwa sababu ya class ambayo wachezaji wao wanayo kulinganisha na ile ya Rhino Rangers. Lakini kwa kesi ya Azam FC nafikiri rotation isingekuwa inapaswa kufanyika, lakini kwa Ali Ahmada tulisema ni performance yake recently ndio imesababisha. Ukiangalia kwenye nafasi zingine sidhani kama kulikuwa kuna rotation kubwa sana, kwa sababu timu walikuwa wanacheza nayo pia ni timu ambayo ni wapo daraja nayo sawa, timu ya ligi kuu.
Timu ngumu eh.
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwa upande wa Azam FC haikuwa mechi ya kufanya rotation, ilikuwa ni mechi ya waichukulia kama knockout, kama ilivyo mechi ya knockout, na walichokifanya ni waliwa knock out Dodoma Jiji.
Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri haikuhitaji rotation, lakini wangecheza na timu ya daraja tofauti na la kwao, pengine ndio ingekuwa ni mechi ya kina Wilbur Maseke, ingekuwa ni mechi ya kina Tepsi Evans, kina Pascal Msindo. Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama ni ingekuwa mechi ya rotation. Fine and good ni kwamba wameweza kushinda mechi hiyo na wamefanikiwa kufuzu hatua inayofuata.
Okay, tuishuhudie pia Simba leo wakijaribu kupumzisha baadhi ya wachezaji katika mchezo wao dhidi ya Coastal Ijumaa.
Mechi ngumu kwa sababu ukitizama hata baadhi ya wachezaji wengi wa Coast wanasema kwamba wanamheshimu sana kocha Mgunda, lakini kwa leo inabidi awasamehe kwa sababu wamedhamiria. Coast msimu uliopita walifanya vizuri, kama unakumbuka waliweza kufika fainali ya Azam Sports Federation Cup, lakini pia walitoa pia mfungaji bora ambaye alikuwa ni Abdul Suleiman Sopu.
Sop.
Kwa hiyo nafikiri wanataka kuendeleza pale ambapo walipoishia. Ukiona timu ya muundo kama huu ambapo msimu uliopita wamefika mpaka fainali, kwa hiyo wana jambo lao ambalo wanahitaji zaidi kuweza wanasema kwamba kwenda kulifikia katika upande wa huu msimu. Na ukiangalia japo kuwa hawana baadhi ya wachezaji ambao walikuwa nao msimu uliopita, Sopu hayupo ambaye pia nasema kwamba ndio mfungaji bora wa michuano ile. Lakini pia Victor Akpan naye hayupo pia katika upande wa eneo la midfield. Kwa hiyo kuna maingizo mapya ambayo yapo katika upande wa kikosi chao, lakini Simba nao wanahitaji zaidi kuweza kupambana kuhakikisha wanashinda katika upande wa mchezo huu wa leo. Na kizuri zaidi nafikiri hakutakuwa kuna rotation kubwa sana kwa sababu kocha ni yule yule Juma Mgunda ambaye wapo naye toka mwanzo na anawajua wachezaji vizuri, anajua namna gani ambavyo anaweza kwenda kupambana na Coast, anajua utamaduni wa Coast, anajua pia baadhi ya wachezaji wa Coast. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mechi ngumu Coast na Simba. Nasema katika upande wa misimu hivi karibuni katika misimu hivi karibuni hawajawa na mechi rahisi sana. Kama unakumbuka msimu uliopita Benjamin Mkapa pale matokeo ya bila bila kama unakumbuka. Kwa hiyo ni mechi ambayo watu wengi wataitizama kwa namna gani ambavyo watu waliofika fainali msimu huu tena kuna kipi ambacho wanaweza wakakifanya. Japo kwa ukitizama timu bado haijapata kocha mkuu rasmi wa Coast, lakini naamini wachezaji kama watajenga ushirikiano na watakumbuka walichokifanya msimu uliopita, upo uwezekano tukaona wakienda zaidi kwenda kumchallenge Simba katika upande wa mechi ya leo.
Okay, Sistinho, unafikiri Yanga kesho ni wakati wa kina Clement Mzize kuanza kupewa nafasi zaidi na kupumzika Mayele katika nafasi, pengine wale ambao hawachukui namba zaidi pia wakacheza, lakini nikimzungumzia zaidi Clement Mzize, anatakiwa acheze katika mchezo wa kesho.
Definitely wachezaji ambao wanaenda kukutana nao ni wa level yake, kwa sababu tunawazungumzia Rhino Rangers ambao wameachwa madaraja mawili na Young Africans.
Yeah.
Ukizungumzia Rhino Rangers ni timu ya ligi daraja la pili ambao kwa wanaita First League. Maana ukitoka ligi kuu ambayo ndo Premier League inafuata Championship afu inaanza First League. Kwa hiyo wapo daraja la pili First League. Sasa kwenye ligi daraja la pili wapo nafasi ya pili.
First League, okay.
Na maana ni timu ambayo imeachwa madaraja mawili. Kwa hiyo hata daraja la wachezaji, madaraja ya wachezaji kwa maana class zinatofautiana.
Mawili, yeah.
Sasa ni class ya mwalimu Nasreddin Mohamed Nabi, Nasreddin Kaze kuamua na kuweza kufanya rotation ili kuwapa nafasi wachezaji wale ambao hawaanzi mara kwa mara. Rotation inaweza ikawa sio kubwa sana kwa sababu Young Africans pia wanataka warudishe ile partnership ya timu yao. Tunajua baada ya Disemba, baada ya yale mapumziko ya Disemba kuelekea Mapinduzi, wachezaji wao baadhi walipata likizo, hasa wale kikosi cha kwanza na wengine ilitokea scenario ya Faisal Salum. Kwa hiyo Pale katikati pakavurugika, kwa maana kwamba Khalid Aucho alipata majeraha, Faisal Salum aliingia kwenye ile sakata lake, Stephane Aziz Ki alikuwa kwenye likizo fupi kwao. Kwa hiyo unaona kabisa pale katikati partnership ilikuwa imevurugika. Wanaweza kutumia hii mechi kama sehemu ya kurudisha uhai kwenye lile eneo lao la katikati. Uhai kwa maana gani? Kwa maana kwamba kuna ingizo jipya la Mudathir, kuna partnership ya kwake sasa hivi na Sure Boy.
Yeah.
Sasa wanaweza kutumia hii mechi kama sehemu ya kuendelea kustrengthen ile eneo la katikati, ukijumlisha na namba 10 Stephane Aziz Ki. Kwangu mimi nafikiri kwa eneo la katikati hatatakiwa kufanya sana rotation. Kwa hiyo atatakiwa kufanya rotation kwa nafasi kama ya Bacca, lakini kwa Clement Mzize umemtaja, lakini hata kina Mbundo wanaweza kupata nafasi kupitia hii mechi. Kwangu mimi nafikiri rotations kwa nafasi zingine sawa, lakini kwa eneo la katikati ambalo bado linahitaji partnership kuimarishwa, wanahitaji kuendelea kutengeneza ile partnership kwa kutokufanya rotation.
Okay. Na mimi utabiri wangu kwa Nabi, anaweza kaanza na Musonda, labda kulia akatokea Mzize, lakini pia akaingiza ingizo jingine ambayo alicheza kwa muda mrefu, Crispin Ngushi, itakuwa vizuri, si ndio? Hata Mbundo. Bwana, tunarudi tena, time bado tupo na wewe. Yes, mtazamaji wa PMTV Sports Gear, twenzetu tukaangalia gia namba 3 na tunaingiza gia namba 3 hivi. Kule katika dimba la Old Trafford hii leo Man U watashuka dhidi ya Reading katika mchezo wa raundi ya 4 ya michuano ya kombe la FA. Lakini jana pia mchezo ulipigwa kati ya Manchester City dhidi ya Arsenal, ambapo Man City wakiibuka na ushindi mwepesi kabisa wa bao 1-0 wakiondosha Arsenal. Kwa haraka haraka tu, nikianza na Jumaa Shaban, jana unafikiri Mikel Arteta alikosea wapi na kuweza kuliachia kombe hivi hivi ambalo alichukua mara mwisho 2020?
Ushindi mwepesi, ushindi mgumu,
Vyote vyote.
goli 1-0.
Yeah.
Nafikiri Arsenal wamekuwa na improvement kubwa sana katika upande wa huu msimu so far. Japo wameweza kupoteza katika upande wa mechi ya jana, nafikiri wamempa challenge kubwa sana Guardiola.
Yeah.
Na kwa bahati mbaya msimu huu, sio msimu huu, yani ndani ya hii miezi Arsenal na Man City wana mechi tatu. Mechi ya jana kwa bado wana mechi mbili za ligi. Kwa hiyo nafikiri hatima ya ubingwa wataenda kuamuana wenyewe Man City na Arsenal. Nani ambaye atakayestahili zaidi kufanyaje kuweza kuchukua taji. Kama Arteta ataweza kuruhusu kuweza kufungwa mechi zote mbili za ligi, kuna possibility kubwa sana Man City kuweza kufanyaje kuweza kuchukua taji tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo hatima anayo Arteta, na kwa bahati mbaya sana kwa sababu mechi ya jana pia kwake ingekuwa nzuri, kwa sababu Arsenal katika misimu hivi karibuni wamekuwa hawachukui taji, lakini taji la FA Cup imekuwa ndo kama ndo kimbilio lao kwa asilimia kubwa.
Yeah.
Jana tumeweza kuona akiweza kupoteza kwa goli 1-0, moja kati ya goli zuri sana ambalo limefungwa na Nathan Ake. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa ukiweza kuangalia tayari Arsenal tushamtoa katika mbio moja hapo. Kwa hiyo ana mataji mawili nafikiri, ana taji la English ana English Premier League ambayo bado anaonekana kuweza kushika hatamu pale kileleni, lakini pia na Europa ambayo nao kwa kiasi kikubwa bado hatujaweza kumpa guarantee kwamba anaweza akamaliza vipi huu msimu.
Tuseme ameshaondoka katika table. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa nafikiri jana ilikuwa ni mechi ya Arsenal kuweza kupambana kuhakikisha kwamba wanatinga katika upande wa hatua inayofuata, lakini kwa bahati mbaya ameenda kukutana na mwalimu ambaye ni bora kimbinu na wana quality nzuri ya wachezaji ambao unajua kuna muda mbinu zinaweza zikafanana za walimu, lakini mwisho wa siku quality ya wachezaji mara nyingi ndio huwa inaenda zaidi kwenda kuamua matokeo. Kwa hiyo jana ilikuwa ni quality ya wachezaji. Jack Grealish pamoja na Nathan Ake walienda kutengeneza combination nzuri ambayo ikaenda kupelekea Arsenal kuweza kufungwa moja kati ya magoli bora sana katika upande wa siku ya jana.
Yes, Sistinho, tuiangalie La Liga. Barcelona wanashuka leo dhidi ya Girona, nafasi ya kwanza, wanacheza na timu ambayo amempita takriban alama 20. Tushuhudie Xavi ndo msimu wake wa kuchukua ubingwa.
Nafikiri tofauti yao ilianzia kwenye ya ubingwa, nazungumzia sio ya Girona na Barcelona, ya Madrid na Barcelona kwenye swala la ubingwa.
Ya, pale juu sasa ndio kuna ushindani tofauti kama alama 3.
Yes. Tofauti ilianzia kwenye mechi yao ya mwisho ya La Liga ambapo Barcelona alishinda. Nafikiri kuanzia pale mpaka sasa, yes, title race bado ipo lakini kinamba, lakini kwa inavyoonekana Barcelona kwa msimu anaweza kachukua ubingwa. Leo Xavi Hernandez anaenda kukutana na Girona ambayo ipo nafasi ya 12, yeye yupo nafasi ya kwanza.
Yeah.
Current performance ya Barcelona na Girona zinatuambia kabisa kwamba Barcelona anaweza kuchukua mchezo kirahisi, kwa maana kwamba kwenye michezo mitano iliyopita Barcelona ameshinda minne, amedraw moja. Girona yeye kashinda mitatu tu, Draw moja, ka lose moja. Kwa hiyo unaona kabisa currently Barcelona ndio ipo kwenye performance nzuri kuliko Girona. Lakini ukirudi kwenye upande wa tactics kwa maana ya mbinu, nafikiri Xavi kwa sasa hivi yupo kwenye piki yake tangia afike Barcelona.
Yeah.
Kwangu mimi naweza nikasema hivyo. Kipindi anafika alikuwa na kikosi ambacho alikuwa anakitengeneza na mfumo ambao alianza nao kwa kipindi kile, nafikiri ulikuwa ni 4-1-4-1, kwa maana kwamba ulikuwa unaona kipindi anaingia ndio kipindi kina Rafinha wanakuja. Kwa hiyo mbavu moja Rafinha, mbavu nyingine Dembele. Style yao uchezaji nafikiri nakumbuka ilikuwa ni kuwatumia Dembele pamoja na Rafinha kutanua sana zile backline za timu pinzani, kwa maana kwamba wanacheza kule kwenye chaki ili timu pinzani itanuke in width, na zile half space ndo tunajua wale watoto wawili wasumbufu Gavi pamoja na Pedri wanakuwa wanazishambulia.
Yeah.
Nafikiri hiyo ndo ilikuwa style yake ya uchezaji. Hapa katikati akabadilisha kidogo. Nafikiri ni fomu ya Rafinha na majeraha yakamweka nje, kwa hiyo ikabidi baada akatoka kwenye ile 4-3-3 au ile 4-1-4-1, akaanza sasa kumtoa mtu akaongeza mtu eneo la katikati, kwa maana Frenkie de Jong akaungana na Sergio Busquets kwenye double pivot, ambao mbele yake kulikuwa kuna wachezeshaji wawili, kwa maana Gavi ambaye alikuwa anatokea pembeni, lakini Pedri ambaye alikuwa anacheza kwenye zone 14 as attacking midfielder.
Yeah.
Hiyo ilimsaidia mpaka kwenye game ya Real Madrid, nafikiri walishinda mchezo ule na kwa staili hiyo. Striker yake akiwa ni Roberto Lewandowski ambaye anaweza kucheza as target man, anaweza kucheza kama false nine, kurudi mpaka katikati ya mistari kuweza kutengeneza gap kwa wale wengine kuweza kushambulia. Nafikiri alifanikiwa kwa kipindi hicho, lakini recently Rafinha karudi tena.
Yeah.
Kwa hiyo staili atarudi kwenye staili ile tena ya mwanzo.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri utakuwa ni mchezo ambao anaenda kushinda game.
Sawa. Mpira mwingi sana utapigwa.
Yep.
Bwana Guardiola aliulizwa na waandishi wa habari akasema unaweza ukarudi Barcelona, akasema wakinipigia simu niko tayari kufanya kazi. Lakini hiyo Xavi simtishe.
Alimtaja pia Arteta.
Alimtaja pia eh?
Akasema miongoni mwa mechi ambazo Arteta alizokuwa akishangilia magoli zilikuwa yani ambazo alikuwa akishangilia magoli mechi dhidi ya Arsenal.
Yeah.
Yani Man City wakicheza na Arsenal alikuwa ashangilie.
Yeah.
Yani kama vile Man City wakiwafunga nani?
Asa.
Wakiwafunga Arsenal. Nafikiri miongoni mwa mechi kubwa ni mechi ya Barcelona, si ndio? Na kuelekea katika upande wa mechi hii ya leo, Barcelona nafikiri wataenda na kumbukumbu yao ya mshabiki wao mkubwa Kobe Bryant ambaye alifariki kwa ajali ya helikopta. Nafikiri amefikisha miaka 3 tangu atangulie mbele za haki.
Okay. Shukran sana mtazamaji wa PMTV Sports Gear, gia yetu ya mwisho tumemaliza hivyo. Niwashukuru sana wachambuzi wangu Sistinho pamoja na Juma Shabani. Mimi naitwa Juma Idi, mpaka time nyingine, bye bye.